Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa vyombo vya habari na kwa umma kuhusu mwenendo wa mambo kadhaa kadhaa ya haki za binadamu yaliyojitokeza katika mwezi Aprili na Mei mwaka 2022. Chanzo tumegundua kwamba ni migogoro isiyokoma ndani ya ndoa na hata kwa wapenzi ambao hawako katika ndoa. Kifungu cha 102 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 inasema kwamba mahakama ndiyo chombo pekee cha kusuluhisha migogoro, lakini kabla ya kwenda mahakamani kuna mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa ndio ifike mahakamani. Sasa mauaji haya huchangiwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia, lakini pia kutokuelewa taratibu hizi na kuendeleza ukatili dhidi ya wenza. Mauaji ya wenza pia yamekuwa yakiripotiwa zaidi, ambapo kwa mwaka 2021 taarifa hii iliripoti matukio 35 ya mauaji ya wenza, ambapo wanawake walikuwa 31 sawa na asilimia 89, huku wanaume wakiwa 4, na vitendo vya ukatili vimekuwa vikiendelea sana kuathiri wanawake zaidi. Ndani ya kipindi cha Mei mwaka huu tu, LHRC imepokea visa 7 vya mauaji ya wenza yatokanayo na wivu wa mapenzi, ikiwemo tukio lililotokea jijini Mwanza hivi karibuni. Kwa hiyo ni Mei tu, na Mei ndio tunaimaliza leo, lakini matukio 7 tayari. Kwa hiyo ni kiashiria ambacho sio kizuri. Ndio maana tukasema tutoe taarifa hii kwa umma ili watu waweze kuachana na vitendo hivi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, wakati akiwasilisha matumizi na makadirio ya wizara hiyo hapo jana, alisema, na namba ni mnukuu, alisema wizara yangu imepokea jumla ya migogoro ya ndoa 39,571, ambapo jumla ya migogoro 19,262 ilipata suluhu, migogoro 10,518 ikiwa bado inaendelea kusuluhishwa, huku migogoro 4,576 ikiwa mahakamani. Kwa hiyo umeweza kuona tatizo jinsi lilivyokuwa kubwa. Migogoro ni mingi, na ambapo hatua zisipochukuliwa kwa haraka inaweza kuleta madhara ikiwemo vifo, na imeshaleta madhara kama tulivyoona. Lakini pia taarifa hiyo inatuonyesha kuwa kuna sehemu maalum na zenye msaada kwenye migogoro ya ndoa, hivyo wananchi wanapaswa kutafuta suluhu katika sehemu hizo. Usife kwa sababu ya ndoa, kwa sababu kuna sehemu za kusuluhisha. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021, matukio 11,499 ya ukatili dhidi ya watoto yameripotiwa, huku matukio ya kingono yakishamiri zaidi, ambapo asilimia 89 ya matukio hayo yalikuwa ya kingono. Mikoa ya Dar es Salaam ikiongoza, Arusha, Tanga, Shinyanga na Mwanza ikiibuka vinara vya matukio hayo. Unaweza ukaiona Dar es Salaam, Arusha na Mwanza zinajitokeza sana kwa sababu pia ni sehemu ambapo taarifa zinatoka zaidi, lakini sehemu ambapo kuna watu wengi zaidi na matukio ndio maana yanakuwa mengi zaidi. Wananchi watoe taarifa ya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kuchukua sheria na si kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo ukimuona mtu anafanya ukatili, peleka kwenye vyombo vya dola. Kwa mfano kuna tukio lilitokea pia hata Arusha juzi. Ni tukio baya sana la yule mtu alikuwa anaitwa Teleza. Tunalikemea sana swala la Teleza. Lakini pia wananchi pia walichukua sheria mkononi wakamuua. Kwa hiyo hiyo sio sahihi pia. Kwa hiyo hata kama tukio ni baya, basi peleka kwenye vyombo vya dola, peleka polisi, peleka mahakamani, peleka serikali za mitaa ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Katika masuala ya huu ukatili wa majumbani, najua mtakuwa pia mmeona kwenye mitandao, na tumetoa hapa kama sababu kwamba sababu nyingi inayopelekea huu mauaji kutokana na wivu wa mapenzi ni kutokuwa na usawa wa kijinsia. Na hisi ni kitu ambacho na nyinyi mmekutana kwenye mitandao, na hisi kuna hii kesi ambayo imetokea Mwanza ambayo wote tunaifahamu, ambapo kumekuwa na majadiliano kwenye mitandao yote ya kijamii, ambao jamii bado inaonekana kama vile yule mwanamke alistahili kufanyiwa vile alivyofanyiwa. Ni kitu ambacho tungependa pia kukiongea leo kwamba hakuna justification yoyote ya kumfanyia ukatili wowote mtu yoyote. Kama ukiona amekusaliti, kwenye sheria yetu ya ndoa usaliti ni sababu ya kuvunja ndoa. Ukiona anafanya vitu ambavyo wewe huvifurahii, una maamuzi. Tanzania yetu ni nchi huru, inakupa maamuzi wewe ya kuamua mimi siwezi kuendelea naye. Huwezi ukang'ang'aniwa na mtu. Kwa mfano hata tulioko hapa kuna watu tumekuwa nao kwenye mahusiano lakini tumeachana nao, hatujang'ang'aniana. Lakini kuliko kung'ang'ania uweze kufikia hatua ya kuweza kumjeruhi mtu. Na tutambue kwamba tunapoongelea usawa wa kijinsia ni kwamba mwanamke na mwanamume wote mna haki ya kuweza kufanya maamuzi kwenye mahusiano na kuwa na haki sawa.